Akamwambia yaani mwanangu una vituko wewe.
Sisi ni wana wa Israeli tunaokuja kila mwisho wa wiki kuihubiri Injili kwa makabila 12 ya Israeli ambao kwa hivi leo ni Manigro, Malatina na Native America. Kwa hiyo ujumbe wetu unahusiana na toba. Kwa mfano sasa hivi mambo yanaendelea duniani ni mengi sana. Kwa hiyo toba ndo kitu cha msingi, mambo mengine yote ndio yanafuata. Kwa hiyo injili yetu inahusu makabila 12 tu kama nilivyosema, na tuko hapa kuhubiri si toba tu. Baada ya toba tunaanza kufundishana kuhusiana na habari njema, au Wakristo wanaita gospel. Maana ya gospel ni habari njema, na habari njema si habari njema kwa watu wote. Kwa mfano kama jirani anapokuja anakuambia kwamba bwana, mimi nimejenga nyumba, hiyo ni habari njema kwake.
Ni habari njema ila sio ya kwako.
Wewe kwako wewe utaendelea kupanga, unaona?
Ila si ya kwako.
Kwa mfano jirani anapokuambia mimi nimejenga nyumba bwana, wewe unaanza kuwaza sasa, mara wewe, yani wewe hata hilo swala kujenga nyumba hujafikiria.
Kwanza kibinadamu tu huwezi kufurahia. Yaani hata kama utaigiza. Unajua
Kwa hiyo unaposema gospel unamaanisha kwamba ni habari njema. Swali linalofuata ni habari njema kwa nani?
kwa nani?
Kwa wana wa Israeli, ndio maana nimewaambia Maniga, Wahindi wekundu na Malatinos. Hao ndio wana wa Israeli ambao ufalme wa mbinguni na ahadi zake, kwa sababu sio ufalme wa mbinguni tu kama Wakristo wanapokuhubiri kwamba kwenye ufalme wa mbinguni ukishafika kule ndo basi. Unaona? Kwenye ufalme wa mbinguni kuna mambo mengi, kuna maisha. Kwa mfano wazungu wanakuambia kuna the whole life kwenye ufalme wa mbinguni. Kuna utawala, kuna maisha, kuna kuoa, kuna kuolewa, kuna kula vyakula vizuri. Unaona? Kwa hiyo kabla hatujaendelea tuenda mbali, tuanze kwa kumpa sifa na utukufu Yahawa Bahashem Yawashai Bahashem Lakaa Kadashi, ambapo Yahawa ni jina la Mungu ambayo inamaanisha aliyeko au mzee wa siku.
Ya Hawa Bashim Yawashai Bashem Ka Kadash.
Wala ukienda kusoma kwenye kitabu cha Danieli, Danieli anakuambia nikamuona mzee wa siku ameketi, maelfu kwa maelfu akimtumikia. Huyo mzee wa siku sasa ndiyo Yahawa, ambayo ikimaanisha aliyeko, aliyekuweko, atakaye kuwepo. Au Biblia inakwambia kwa Kiingereza from everlasting au eternity. Eternity ni kitu ambacho hakina mwanzo wala mwisho. Sasa kwa nini hana mwanzo wala mwisho? Sisi huko akili yetu inaishia hapo. Unaona? Bahashem ni kwa jina la Yahawashai, inamaanisha anayeokoa. Au kwa maana nyingine kwa Kiswahili unasema Yoshua ndio Yahawashai. Yule Yoshua mwana wa Nuni aliyewachukua wana wa Israeli kutoka upande mmoja wa Yordani akawapeleka nchi ya Kanaani. Kwa hiyo yule alikuwa alitumika kama mkombozi wa wana wa Israeli. Unaona, ndio maana akabadilishwa jina akaitwa, Musa alimuita Yahawashai ambaye inamaanisha mkombozi. Sasa kuna Yahawashai ambaye ndio mkombozi mkubwa, ambaye ndio huwa mnamuita Yesu Kristo bila kufahamu.
Unajua?
Anaitwa Yahawashai ambaye ni mkombozi wa wana wa Israeli. Yeye mwenyewe ni mwana wa Israeli, mwana wa Daudi. Biblia inakwambia ni mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu na mwana wa Daudi. Tena kwenye Mathayo 1 anakwambia Mathayo 1, tuende kwenye Mathayo 1:1 anakwambia kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo ambaye ni Yahawashai mwana wa Daudi na mwana wa Ibrahimu. Kwa nini hawakusema mwana wa Yusufu? Kwa sababu Yusufu ndo alikuwa baba yake. Au angesema hata mwana wa Obedi, sababu Obedi alikuwa ni babu yake. Yehoshafati pia naye alikuwa ni babu yake. Kwa nini hawakusema mwana wa Yehoshafati au mwana wa Obedi au mwana wa nani au aliyepo katikati hapo? Kwa nini wamesema mwana wa Ibrahimu, mwana wa Daudi? Kwa sababu Isaka alikuwa ni Yesu na Solomoni pia, ndio maana akasema mwana wa Ibrahimu na mwana wa Daudi.
Ndio.
Kwa hiyo Yahawashai na yeye ni mwana wa Israeli.
Kama mimi na wewe. Sema yeye ofisi yake ni kubwa kuliko mimi na wewe.
Na wewe.
Israeli, kile kitabu cha Judges kwa Kiswahili kinaitwaje? Kitabu cha Waamuzi.
Waamuzi.
Kitabu cha Waamuzi, ukienda kwenye Biblia kusoma, wale walikuwa wanaitwa ni wakombozi. Kwa hiyo katika ofisi ya ukombozi vyeo vinatofautiana. Cheo cha Joshua na cheo cha Yesu ni tofauti. Ofisi ya Yesu ni kubwa zaidi kuliko ofisi ya Joshua, lakini wote ni wana wa Israeli.
Joshua. Waisraeli na wakombozi.
Ehe, unaona. Kwa hiyo na wale 144,000 wale ni wakombozi pia nao. Unaona? Kwa hiyo ni sawa na vile unapoenda vitani. Unaona? Mfano kama Urusi unaenda vitani na Ukraine. Wale walioko wanaopigana Ukraine, wale wako ni front line.
Front line.
Kwa hiyo sisi tupo front line. Katika hii vita ya kiroho tupo front line. Yahweh yeye atakuja baadaye. Unaona, sisi tupo front line. Ndio maana sasa hivi unaona duniani watu hawaelewi nini kinaendelea. Sasa hivi kila mtu amekuwa ni nabii. Kwamba kuna watu wengine wanasema Urusi nani Putin wa Urusi ndio the Antichrist. Mbona haya mambo yamezidi sana? Hako kanakuja kuondoka.
Ndio huwa hizo ni kanasema sauti au kanaongeza sauti.
Hapo hapana shida, sisi tunarekodia kutoka nje.
Aha.
Kuna watu wengine wanasema sio alarm.
Au alarm.
Hako hapo nikakuwekeaga nani mtu akupigia usikie au kwa hiyo hakana shida. Sasa hivi watu wamefungua Biblia zao. Wengine wamezitoa kwenye masanduku. Wanakuambia kwamba Putin ndio the Antichrist ambaye tulikuwa tunamsubiria. Anakuambia kwamba hata ishia Ukraine tu, ataendelea kuchukua Europe nzima, atakuja na Middle East.
Atende
Mwisho wake ni Israeli.
baada ya hapo Afrika.
Baadaye hapo atakuja Afrika. Kwa hiyo dunia nzima itakuwa chini yake. Hamna. Hamna. Hakuna kitu kama hicho brother. Wengine wanakuambia huyu ndiye Gog ni Magog tuliyekuwa tunamsubiria. Unaona? Huyu ndiye Gog ni Magog. Of course ndio Gog ni Magog, lakini sasa mambo hayaendi hivyo. Unaona? Wanaoruhusiwa tu kufungua Biblia na kuhubiri ni manabii tu. 144,000. Wengine wote ni wasikilizaji. Wazungu wenyewe kule Pentagon hawajui nini kinaendelea. Wao wana akili tu ile ya kufafanua. Sasa hapa tukiangalia kwenye analysis zetu, Putin akitoka hapa ataenda Europe kupigana na NATO. Lakini kitu kama hicho kwenye Biblia hakipo. Unaona? Sasa Biblia inakuambia kitu ambacho wewe hauwezi hata ukakifikiria. Ni sawa na hilo swala la mtu ulikuwa mwenzako leo, kesho unashangaa mtu amekuwa tajiri. Swala ambalo tukikwambia kabla halijatokea huwezi ukafikiria. Tunakuambia sasa hivi sasa Urusi haiwezi katokea vita kati ya Urusi na NATO, na wala kinachoendelea Ukraine sio vita ya tatu ya dunia. NATO ambaye ndio rafiki yake na Marekani atamgeuka Marekani na kumtandika na mabomu ya nyuklia. Unaona? Kama hauamini endelea kusubiria. Unaona, kwa sababu hili swala ni swala la imani. Kwa hiyo tuendelee, tuende kwenye kitabu cha Habakuki. Habakuki. Huyu ni Sefania 2:15. Kwa sababu kwa issue inayoendelea kati ya Ukraine na Urusi, kuna Wamarekani, watu wanaoishi Marekani, Wamarekani. Unajua Wamarekani hawajawahi kufikiria kabisa kwamba vita itakuja ipigane kwenye ardhi yao siku moja. Wanaona tu Ukraine kule wanaposti video na vimemememe kwamba kinawaka.
Na hawajawahi kushuhudia vita kwenye ardhi yao.
Kwa hiyo ni kitabu cha Sefania 2:15 nakwambia huu ndio mji ule wa furaha.
Ni mji gani huo?
Mm.
Sababu ukiongelea Europe, Europe haijawahi kuwa kwenye furaha. Yaani kila baada ya muda lazima wapiganage vita.
Mm.
Sijui Napoleon kaenda kumvamia nani, Hitler kaenda kumvamia nani, nini na nini na nini. Mji pekee wa furaha ambao vita haijawahi kupigana nyumbani ni Marekani. Anakwambia huu ndio mji ule wa furaha uliokaa pasipo kufikiri, uliosema moyoni mwake, mimi niko wala hapana mwingine ila mimi. Jinsi ulivyokuwa ukiwa mahali pa kulala pa wanyama wa bara, kila mtu apitaye atazomea na kutikisa mkono wake. Unaona? Kwa hiyo baada hiyo ni baada ya vita ya tatu ya dunia. Na jana nilikuwa naangalia kuna jamaa amefanya video.
Mm.
Unajua Urusi walipoenda kuvamia mataifa ya magharibi wakaanza kumwekea vikwazo vya uchumi.
Mhm.
Kwa hiyo Putin akawaambia jeshi la Marekani la jeshi la Urusi la kitengo cha nyuklia kwamba likae standby.
Mm.
Unaona? Na Urusi kama watu wengi hawajui Urusi, Marekani ni maneno tu na media kwamba unaona kama sasa hivi ukiangalia media nyingi unaona unaweza kudhani Ukraine inashinda vita kule. Mara wanakuonyesha sijui kama Warusi wamesurrender, Warusi wamepigwa wakakimbia. Unaona?
Mm.
Unaona Urusi kwa nguvu walizonazo wanaweza wakapigana wao peke yao na Ulaya nzima. Mataifa yote ya Ulaya wewe unayojua. Unaona? Pale Ukraine pale ni wana test tu. Test mitambo. Unaona? Na taarifa imekuja kuna bomu la nyuklia la Urusi linaitwa Zircon. Hiyo Zircon linaweza kusafiri kwa spidi ya Mach 9.
Mm.
Hiyo Mach 9 ni spidi ya saundi mara 9. Yaani ni mwendo kasi wa sauti zidisha mara 9.
Wa sauti mara 9.
Yaani mimi nikikuita tu unaposikia kule zidisha mara 9 sasa. Ni sawa na upepo yani. Kwa hiyo kutoka Urusi kwenda Marekani ni kama dakika 5 tu. Kwenda mpaka nusu saa hapo. Nategemeana sasa.
Mm.
Lakini ni kama dakika 5 10 hivi ilikuwa lishatua Marekani. Kwa hiyo wewe hata kama ulikuwa chooni wanakuambia hem, toka huko uje hapa. Tayari kitu. Unaona? Na vita ya tatu ya nyuklia itatokea. Ndio maana nilikuwa naongea na watu na watu walikuwa wanaongea kwamba au wa magharibi wenyewe, wa magharibi nao wenyewe walikuwa hawaamini katika dunia sayansi na teknolojia. Kila mtu yuko busy kutafuta chakula cha watoto wake, kwamba kuna mtu atakuja aende vitani na taifa jingine.
Mm.
Kwamba tumeshafika sehemu sasa hivi hatuhitaji kupigana tena.
Hamna mambo ya vita kwa bunduki kwa fanyaje?
Wala na kuna mpaka mataifa ya Ulaya walikuwa wanapunguza jeshi lao.
Walikuwa wanasema
Mfano mzuri akiwepo Ufaransa.
eh,
Walikuwa wanataka wabakize tu mapolisi.
eh,
Lakini kwa Kiebrania tunasema la, yani ni hapana. Mambo hayako hivyo. Na miaka ya nyuma tulikuwa tukija kuhubiri hapa nje tunawaambia Marekani itabomoa, itaanguka kwa njia ya vita ya tatu ya nyuklia. Walikuwa wanatuona sisi ni vichaa, sisi ni vichaa, kwamba hawa ni vichaa wenye hasira, sio tu kichaa. Huyu ni kichaa mwenye hasira ambaye anawachukia wazungu kwa sababu amemzidi maisha.
maisha, eh.
Unaona? Sasa hivi tukiongea kidogo watu wameanza kusikiliza. Unaona? Na sasa hivi kinachotokea sasa, hii vita ya Ukraine na Urusi, kinachotokea sasa hivi, wewe hauko kule kwenye vita, lakini cha mtema kuni utakiona. Kwa sababu hapa duniani mataifa makuu yanayozalisha nishati, tunasema energy producer, nishati.
Mm.
Unapoongelea nishati tunaongelea mafuta, gesi ya kimiminika, kila kitu hapa.
Mafuta, gesi ya kimiminika.
Taifa la kwanza ni Marekani, taifa la pili ni Urusi. Sasa hivi mataifa ya magharibi yanawekea vikwazo Urusi. Urusi ndio anaye supply Ulaya nzima na nishati. Unaona? Kwa hiyo kinachotokea hapo ni gharama za maisha zitapanda.
Panda.
Sasa hivi Marekani ukienda kujaza gari lako tenki la mafuta likajaa, ni sawa na umeenda kulipa kodi.
ya nyumba. Na haya mambo kuna msemo jana ni juzi tu nilikuwa nafanya video nikautumia, haya mambo yatakuwa ni progressive.
Hayarudi nyuma.
Yani kwamba ndio ile tunasema kwamba ni sawa na unapojinyonga.
Yaani ishatoka imetoka.
Kila hatua, kila dakika ikipita, maumivu yanazidi kuwa makali.
Maumivu yanakuwa ni makali.
Unaona?
Na majuto yanazidi kuongezeka.
Majuto yanakuwa makubwa. Kwa sasa hivi nishati itapanda bei.
Progressive.
Nishati ikipanda bei, wewe unaweza ukasema mimi sina gari, lakini wewe mkate unaoula
Haina shida. Unaletwa.
sio kuletwa, kutengenezwa kwanza, unatengenezwa lazima pale kuwe na nishati. Sasa sema hayo si mafuta, sasa hata umeme nayo ni nishati. Unaona?
Umeme wenyewe unazalishwa na mafuta.
Sisi huku tunatumia umeme wa maji. Ulaya umeme wa maji hauwatoshi, ni kilowatt ndogo. Wanatumia gesi, wanatumia vinu vya nyuklia. Unaona? Na Urusi jana wamekamata kinu cha nyuklia Ulaya kikubwa ambacho kipo Ukraine. Unaona? Kwa hiyo ule mkate ukitengenezwa kule nje mpaka ukakufikia wewe hapa kwa meli, ile meli inatumia mafuta. Tunaanza kwanza kiwandani, tunakuja kwenye usafirishaji. Unakuja wewe utoke huko Dar es Salaam ikufikia wewe huku Nyakyusa.
Dar es Salaam.
Unaona Msukuma sijui wapi huko. Unaona? Ndio maana sasa hivi unaona vitu vimepanda. Kwanza Marekani sasa hivi wamekaribia kuingia kwenye hyperinflation. Hyperinflation ni nini?
Mfumuko wa bei.
Ni mfumuko wa bei. Ni sawa na unapojaza puto linaendelea kujaa tu, linatuna tu. Baadaye hilo puto litapasuka.
Hali ndio
Hapo ndio unapata anguko la uchumi.
pesa inapoteza thamani.
Umeona? Mfano mzuri ni Venezuela. Unatakiwa uelewe historia yako sasa. Venezuela waliipiga vikwazo vya uchumi. Ilifika sehemu Venezuela walianza kulana wao kwa wao. Ni story ambazo kwenye TV of course hawezi akakuonyesha kwa sababu wanaamini hii ni karne ya 21. Watu wamestaarabika.
Wastaarabika.
Sasa sisi hapa tupo kukuambiaje, Marekani kabla haijaangamizwa watu watakuwa wanakulana nyama. Yaani itakuwa ni itafikia sehemu mpaka watu wanakula nyama ya mtu. Unaona? Ndio maana sasa kwenye Biblia watu waende tukasome Biblia, sababu maneno mengi watu wanasema maneno mengi hayavunji mfupa. Watu tunaenda Yeremia 7, Yeremia 37 anakuambia ole, maana siku ile ni kuu, hata hapana inayofanana nayo. Kwa hiyo ukienda kwenye historia zote, sijui watu walivamiwa wapi huko wakaanza kulana, hiyo itakuwa ni cha mtoto. Unaona? Kwanza ukienda kwenye historia ya sisi kama wana wa Israeli, kuna vipindi viwili ambavyo tulipitia shida. Kipindi cha kwanza tulipovamiwa na Warumi baada ya Yesu alipokufa mwaka 70 AD, wazee wetu walikuwa wanakulana nyama wao kwa wao. Kipindi cha pili ni cha utumwa. Sasa hivyo vipindi viwili vyote viunganishe. Achana na hizi shida mbalimbali tunazopata hapa katikati.
Achana nazo hizi
Hizi shida unazopata hapa Tanzania, na Kongo pale, sijui watu wanapiga picha wale watoto wa Kongo mbavu zinaonekana.
Somalia.
Hii ziki kuu au tunasema ni tabu yake Yakobo itakuwa ni maradufu. Kwa hiyo wewe achilia mbali sijui, achilia mbali sijui, achilia mbali wewe sijui umesikia wapi watu wanakulana, hiyo ni maradufu. Kwa hiyo kwa Kiingereza hii tunasema ni climax. Wana wa Israeli wanapitia ziki, lakini kutakuwa na climax ya ziki, kilele cha ziki ambayo ndo tunaita ziki kuu, ambapo sasa hizi vita zinazotokea, unaona? Ngoja tuende kwenye Mathayo 24. Mathayo 24. Mathayo 24 itaanzia mstari wa 3 kwa sababu sasa hivi tunaishi kwenye Mathayo 24. Anakwambia hata Mathayo 24:3, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, nani huyo? Yahoshua, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo haya yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Unaona? Kwa sababu nao mitume zamani miaka 2000 iliyopita walikuwa wameshachoka. Unaona, anamwambia Bwana, sisi tumeshachoka. Miaka 2000.
Walikuwa wamechoka sasa mpaka
Alafu sasa Mungu yeye anaona ni siku mbili zimepita. Unaona? Unaona sababu anapoenda?
Akamwambia Yahawashi akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye. Au wanaotoka sasa hivi wanakwambia sijui Putin ndio Antichrist. Unaona? Mungu akiamua anaweza akamuua Putin, kwani anashindwa? Akamweka mtu mwingine. Anasema kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Kwa hiyo kinachoendelea Ukraine ile ni habari ya vita. Hivyo taifa na taifa watakuwa wanapigana. Sasa hivi ni Ukraine, baadaye utasikia Taiwan na nchi nyingine nyingi zitafuata. Unaona? Kwa hiyo hautakiwi kuogopa. Unaona, sisi tunajua vita ya tatu dunia itatokea lini na itakuwaje. Muda ukifika tutakwambia. Bwana, sasa hivi hapa tuko wiki kadhaa vita ya tatu ya dunia inatokea. Kitu cha kwanza kabisa lazima dhiki kuu itokee. Kwa sababu mabomu ya nyuklia yakipigwa ikaangamizwa Marekani, hakuna dhiki kuu tena. Dhiki kuu inatakiwa itokee. Imefika sehemu mpaka usahau mipaka ya Marekani inaanzia wapi na kuishia wapi. Unaona? Dhiki kuu. Unaona? Kinachotokea Ukraine kule, hiyo ni mfano tu. Kwa sababu kuna Waafrika fulani pale Ukraine ambao walikuwa wanajaribu kukimbia kutoka Ukraine kwenda Poland.
Kwenda Poland tu hapo.
Unaona, walipofika pale mpakani wakaambia sisi hatuwahitaji kwenye nchi yetu. Unaona? Wanawake nao bwana.
Ndio masista.
Kafika sehemu akamwambia sisi hatuwahitaji kwenye nchi yetu, na ni kweli huu ufalme si wa kwetu.
Huna kwa kukimbilia.
Watu wakawa wanadhani sijui kwamba huo sio ubinadamu, sio ubinadamu nini?
Binadamu nini?
Hiyo ndio Mungu anakuonyesha kwa vitu vidogo vidogo kwamba dhiki kuu itakuwaje.
Sasa ikifika zitukue.
Hautakuwa na pa kukimbilia, hasa nyie wana wa Israeli mnaoishi huko Ulaya.
Mnaifaa mnaenda kwenye nchi za watu.
Mambo afadhali mimi huku kidogo naweza nikakaa sehemu nikajificha hata chini ya mti.
Wanaanza yaani kwenye mpaka mzungu anaruhusiwa kupita na mbwa wake.
Wewe hauruhusiwi.
Wewe huruhusiwi kupita. Wewe nenda kafe huko.
Hiyo ndio unaambiwa kwamba huu ufalme sio wa kwetu. Esau kwanza Esau anakuambia kwamba wewe unakuja huku kufanyaje?
Kwani unataka
Unataka kuishi wapi yani?
kuishi liwe nini kwani? Unaogopa kufa kwa sababu gani?
Kwamba wewe hauna thamani zaidi ya mbwa. Yaani hakunanga kitu kinaitwa karne, hata sasa hivi karne ya 21, hata tufike karne ya 30. Hakuna mtu atakupenda na wala hakuna mtu atakujali wewe unafanyaje, unaishije? Hakuna. Ndio maana Yeremia 15 anakuambia hakuna mtu aliyeenda kuuliza Sayuni unaendeleaje? Ngoja tusome Biblia ya Kiingereza ndio inaongelea vizuri. Yeremia 15, Yeremia 15:5 anakuambia for who shall have pity upon thee, kama ni nani atakaye kuhurumia o Jerusalem. Jerusalem inaongelea wana wa Israeli. Anakuambia oh who shall bemoan thee, kwamba wewe ukipata matatizo ni nani atakaye kuhurumia, au ni nani atakaye kulilia, ni nani atakaye kujulia hali, ni nani atakaye kuuliza bwana we unaendeleaje huko Ukraine?
Kujulia hali. Unaendeleaje?
Hakuna. Unaona?
Nchi yako inaenda kupiga magoti, wakaambia basi tunawapa siku 50 mwe mmeondoka hapa.
Unaona? Hiyo tu, yani hiyo ni tunasema ni kipande tu cha movie inayokuja. Hiyo ni trailer. Wewe subiria tu mpaka wazungu waone kwamba yani ufalme wao unafika mwisho. Ni sawa na mtu anaye, kama ushawahi kuogelea, mimi nishawahi kuogelea mara nyingi.
Unapokuwa unaenda kumuokoa mtu, mpitishe kutoka upande mmoja wa mto kwenda upande mwingine wa mto, au mbebagi mgongoni, hata awe mke wako. Yaani wale watu wana nguvu kishenzi kwenye maji.
Kwa sababu mtazamo.
Yaani tu mkitikisika kidogo anakufa na wewe. Kwa hiyo wanachokifanyaga ukienda kumuokoa mtu, walikuwa wanawashika hivi. Unamshika hivi kidole.
Aje mwenyewe.
Unamshika kwa sababu kwenye maji mtu ni mwepesi. Mshika au unamshika hivi. Anakuja. Ile akinini?
Unamwachia.
Unamwachia.
Msije mkazama wote.
Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo sasa. Kwa hiyo hii ni trailer tu ya movie inayokuja. Na huo mfano wa mfamaji, huyo mfamaji atakuwa ni Esau sasa. Umeona Ukraine inapo, yani kwamba ni miji ilikuwa ya kisasa kuzidi hata unaoona hapa. Sasa hivi imekuwa ni majivu. Hiyo inakuonyesha nini? Hiyo inakuonyesha kwamba Esau au wanaojiita wazungu wanajua kutumia baraka zao, ambao baraka ya Esau ni upanga. Unaona? Watu wanaona Esau akatupa mabomu, ardhi inatikisika. Unaona? Watu wanaogopa. Ndio maana kwenye Biblia imeuliza ni nani atakayefanya vita na mnyama ambaye ndio Esau. Esau alipoenda kudondosha lile bomu la Hiroshima na Nagasaki, ile ilikuwa ni kama kuzimu, ukiona kwenye satellite. Ni moto unawaka. Moto unawaka kama yani kama mafuriko ya maji, kama tsunami. Kila mtu kuanzia muda huo wakaogopa wa nani ataenda kupigana na hii jamaa. Mabomu ya nyuklia hii. Sasa Mungu alichokifanya akawapa watu wote mabomu ya nyuklia. Irani sasa hivi na mabomu ya nyuklia, North Korea na mabomu ya nyuklia, nani Urusi na mabomu ya nyuklia. Hapo sasa moto ndio utawaka. Lakini sasa hivi kila mtu anaogopa ni nani ataenda kufanya vita na mnyama. Sasa nyie wa Afrika, naona Ukraine pale moto umewaka, mnabaki tu mnanungunika.
Naogopa.
Mnanungunika bwana kwamba kwenye dunia hii tulikuwa tunafika sehemu sasa tunataka tuishi kwa amani. Hamna. Hata Wakristo wanapoombea amani ya dunia, Ngoja tuangalie. Ngoja tuangalie kwenye Biblia. Kwa hiyo hii ni Mathayo 10:34, anakuambia msizani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. Huyo ni Yahawashai au mnayemwita Yesu. Yesu anakuambia msizani ya kuwa kuleta amani duniani.
Nimekuja kuleta amani.
Anakuambia la, sikuja kuleta amani bali upanga. Unaona? Na upanga ni machafuko yote yanayoendelea hapa duniani. Kuanzia mtu ameenda kumpiga mtu panga mtaani mpaka Ukraine kwenda kuvamia, nani, Urusi kwenda kuvamia Ukraine. Kutoka hapo mpaka kwenye vita ya tatu ya dunia. Unaona? Huo ndio upanga. Kwamba nyinyi mnaoombea amani ije, nyinyi mpo kinyume na Biblia. Mnatakiwa muombee machafuko yazidi. Ili muwe sawa na Yesu, kwa sababu Yesu hakuja kuleta amani, amekuja kuleta upanga.
Ndio. Alikuja kuleta upanga. Na upanga kazi yake ni nini?
Upanga ni kuua. Unaona? Kwa hiyo mambo yanayoendelea kwamba kwa lugha nyingine mambo yanayoendelea Ukraine ndio anayoyataka sasa Yesu na Mungu, ambao tunasema Yahawa wa Yahawashai au Yahawa Baashem Yahawashai.
Nimekuja kufarakanisha. Ndio anayotaka Yesu. Ili kile kipimo chake sasa kitimie.
Na haya mambo mavita vita haya yataleta ziki. Wewe sijui unaona siku hizi kuna unasema kwamba ni maisha yamerahisishwa, kwamba unaweza ukafanya tu ukahitaji vitu kutoka China vikaja ndani ya wiki. Hayo mambo yote yatakuja yatafungwa. Kuna kitu kinaingia wala kutoka. Kila mtu akae kwao. Unaona sasa hivi hiyo ndio nini, ndo mambo yanayoendelea hapa duniani sasa hivi. Unaona? Kwa hiyo tuendelee, turudi kwenye ziki. Turudi kwenye ziki. Au ngoja tuende kwenye Mhubiri 3. Mhubiri 3:1 nakwambia kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Sasa hivi sio muda wa kuombea amani au kwamba tuishi tena miaka 100 inayokuja Alafu kama mnataka kupigana huko mtapigana, sisi tumesha kufa. Ndio watu wanasemaga hivyo, vita ya dunia ije tukisha tumekufa. Kule napo kutakuwa kuna watu kama wewe, nao watasema tupeni miaka 100.
Eh. Eh.
Kwa hiyo itafika tu sehemu lazima vita ije. Tuseme hivi, turudi nyuma sasa kwenye vita baridi kati ya Urusi na Marekani.
Eh.
Libakize hivi tu, Urusi na Marekani waende vitani.
Vitani.
Wazee wa kule walikuwa wanasema tupeni muda
Eh.
tufe. Wamesha kufa sasa, muda ndio huu. Kama tukienda hivyo vita ya pili ya dunia nayo nao walikuwa wanasema wala tupeni muda.
Eh. Eh.
Kwa hiyo haya mambo bwana, Mungu akaamua kufanya, anafanya tu. Haijalishi kwamba dunia imefika wapi. Hata tulifika sehemu watu tu tunatembea kwa kupaa. Unaona? Wakati wa Mungu ukifika mambo yatafanyika. Ndio maana kuna msemo watu tunasemaga hakuna mtu anayeweza kushindana na nabii. Unabii utatimia utake usitake. Unaona, nani aliamini kwamba Mungu anaweza akaifunga hii dunia 2020?
Mm.
Tulikuwa tunawaambia kwamba kutakuja na tauni. Na ile tauni ya coronavirus hapo sio mwisho. Jana nilikuwa naangalia documentary, Warusi wana maabara yao ya kutengeneza biological weapon. Jana nilikuwa nasikiliza.
Mm.
Na unapoongelea biological weapon unatengeneza virusi hatari. Kuna virusi mpaka wewe kikikupata, yani viungo, yani kwamba hii ini, moyo, sijui na nini vinayeyuka tu. Kama mafuta umeyaweka kwenye jua.
Mm.
Hao ndio Warusi sasa. Yaani kwanza kinachoendelea Ukraine pale, yani ni Warusi hata hawajaamua kwanza. Warusi alafu wana roho mbaya sana. Kwenye vita ya tatu ya dunia hapo ndio utaona Warusi wana roho mbaya. Wao hawaoni shida kuja kudondoshea hii nini hii mavirusi ya ajabu. Wanaita biological weapon.
Biological weapon.
Anakuja kudondosha kirusi ambacho yani ni hatari. Unaona? Kwa hiyo vita ya tatu ya dunia itakuwa mabomu ya nyuklia, biological weapon, virusi vinadondosha yani kila sehemu. Unaona? Unaona? Kwa hiyo hapo Warusi hawajaamua tu. Ile Ukraine ile ilikuwa ni katika mipango yao ya kila siku. Ni sawa na wewe unaposema kwamba leo ngoja niende nipitie kwa rafiki yangu.
Eh.
Yaani katika mipango yao ya kila siku. Unaona? Na vifaa wanavyotumia pale Ukraine ni vile vya zamani kuanzia mwaka 2000 kwenda nyuma.
Ya kawaida mno.
Watu wanasema sijui ndege za Urusi zimetunguliwa. Haya mandege yanayotunguliwa ni ya mwaka wa 2000 huko zamani. Wewe waulize NATO akwambie Urusi wanaendaje. Wewe waambie, ndio maana NATO wanaambia kama katusaidie, unasema hapana. Kama Urusi wangekuwa ni wepesi hivyo wanapigwa mpaka na Ukraine, NATO ingekuwa ishaingia zamani, taandika sana.
Eh.
Unaona? Unajua watu hapa duniani hawafikiriagi. Kama wewe Ukraine tu wale wanaweza kuwapiga wale Ukraine wale wananchi ambao hata hawana mafunzo ya kijeshi wanaweza kuwapiga Warusi mpaka wanakimbia.
Eh.
Kwa nini NATO haijaingilia? NATO sasa ndio ingeenda kumalizia kabisa.
Eh.
Kwa nini hawajaingilia? Wanaelewa vile vifaa vinavyotumia Ukraine pale ni vya zamani huko. Vitu hata ambavyo vikiharibika hawana shida. Na kwanza Warusi wanataka kuichukua Ukraine iwe ya kwao, ya nini kuiharibu?
Eh.
Wewe waambie NATO kaivamia Urusi uone moto utakavyowaka. Na Urusi kati ya watu ambao hawaogopi kufa hapa duniani kuna Waarabu na Warusi. Warusi wao vita ndio wanapenda. Kuna wale unasema kwamba je, wale wanaoandamana hao ni wanaoandamana Urusi ni hao watoto waliozaliwa juzi mwaka 2000.
Hawapendi mambo yamepoa poa.
Na wao wanaandamana kwa sababu wamedanganywa na magharibi.
Eh. Kwa maana wanapigwa tu bako.
Unaona? Wanapigwa bakola, wanarudishwa nyumbani. Unaona? Yaani vita ya tatu ya dunia kutokea, yani hata mwandamane kutoka Marekani mpita Atlantic na boti mkaishie Ulaya. Yaani vita ya tatu ya dunia inakuja. Unaona? Na siku hiyo tutaona kuna watu watafungua Biblia kama sasa hivi watu wanapofungua, maana wanakuambia Putin sasa ndio Antichrist. Unaona?
Sasa mbona kama mbona sasa afanani hata na huyo ambaye walikuwa wanatuelezea sasa mazi ilikuwa kitu fulani hivi la kutisha, itakuwa la kutisha, itakuwa
La miujiza. Labda baadaye litakuja na miujiza. Itakuja na miujiza. Ila mazungu ni maongo, eti yameshaanza kusema sasa hivi Putin ndio Antichrist. Hakuna cha Antichrist wala cha bibi yake na Antichrist. Wewe subiri tu mabomu ya nyuki ya kudondokee. Au tunaita thermonuclear war. Unaona? Kwa hiyo katika hizi siku za mwisho hautakiwi Kuwa upande wa kushoto wa Mungu. Hasa kwa watu wanaoishi Marekani. Unaona, ziki kuu itakuwa ni dunia nzima, lakini wanaoishi Marekani kwao itakuwa ni maradufu.
Ndo ataifi yani.
Yaani wale wote waliokuwa na nini tunasema na mioyo migumu Israeli zamani, kuanzia tulipotoka Misri, wale walikuwa wanaongea upumbavu wote wale wako Marekani sasa hivi. Wale waliomsulubisha Yesu wako Marekani. Wamewekwa karibu na jiko. Wala ila lili likianza kuwaka, wamewekwa karibu na jiko. Wale jamaa waliosema kwamba tunamhitaji Baraba, wao nadhani wamekufa, wame rest in peace.
Alafu ndo basi
Wamerudishwa sasa hivi. Hapo unaweza ukashangaa hawafi, yani ziki kuu inatokea hawafi mpaka nuclear inakuja, hayafi. Yapo tu. No, kama, yani kama tu kwenye movie, yani yale makorofi ndio yanakuwa yanabaki mpaka mwisho.
yanasubiri.
Kwa sababu wewe ukifa sasa hivi katika uhalisia hiyo ni rehema. Unaona?
Yaani unatakiwa umtamani anayekufa sasa hivi.
Unaona? Unatakiwa wewe umtamani mtu kwa sababu mtu sasa hivi akifa hiyo ni rehema. Mungu amekatisha maisha yako.
Amekatisha msoto.
Usione nuclear. Na wale jamaa ambao walisema tunamhitaji Baraba, huyu tumfanye nini, msulubishe, watakuja kwenye ufalme wa mbinguni, watamuona waliyemsulubisha. Hawatakuwa na uwezo wa kumwangalia machoni. Usizani iliishia kule tu, inaendelea, aibu itawafuata. Kwa hiyo kwenye ufalme wa mbinguni tutakuwa tunawajua ni fulani na fulani na fulani walimsulubisha mtu aliyeenda kuwakomboa wao na kizazi chao, na hawakumpa pesa wala hawakumtumia barua kwamba njoo tukomboe, na ndio mfalme wako. Na kwenye ufalme wa mbinguni kila mtu atakuwa anajua ukweli, kutakuwa hakuna uongo tena kwamba Esau anajaribu kukuvuta pembeni na kwamba bwana sikiliza, kuna demokrasia huko. Kutakuwa hakuna hicho kitu, yani kutakuwa na ukweli tu. Tena hapa hapa Zefania ipo. Hapa Zefania nilipokuwa nasoma. Ngoja turudi Zefania. Zefania 2, sio Zefania, ni Habakuki. Habakuki 2. Habakuki 2:14 anakuambia kwa maana dunia itajazwa na maarifa ya utukufu wa Bwana. Kwa hiyo inamaanisha ufalme wa mbinguni utakuwa hapa hapa duniani. Hakutakuwa na uongo, tunajaribu kufikiria hivi kweli mpinga Kristo ni nani? Kweli yote itakuwa imefunuliwa.
Tushamjua mpinga Kristu, tushamjua. Yaani pia
Ashahukumiwa toka kwenye ufalme wa mbinguni. Dunia nzima imejazwa na maarifa ya Bwana. Au kwa kifupi, kila mtu ataamini katika Mungu. Na kutakuwa na kwamba Bwana na kuvuta pembeni na kuanza kuelezea the Big Bang Theory. Hiyo inaenda na wale waliomsulubisha Yahawashi Hamashiach, tutawajua. Au zamani nilikuwa najifikiriaga kitu, kwa mfano kama Nabii Yeremia. Unaona? Nabii Yeremia alipokuja akapitia yale mateso yote akauawa, au akina Zekaria. Kwanza manabii wengi walikuwa hawauagi, hana familia, hana nini. Kazi yake ni kuongea na kukimbia watu wakiwa wanamtafuta. Mimi swali langu lilikuwa ni kubwa, hawa watu watakuwa na nafasi gani kwenye ufalme wa mbinguni? Sababu Wakristo walikuwa wanakuambia tu ufalme wa mbinguni tutakuwa tunaimba kwaya. Kwa nini we mtu, mimi mtu kwamba mtu amefanya kazi kubwa alafu uwe sawa mimi na wewe?
alafu tuwe sawa mimi na wewe.
Hakuna. Kwa hiyo manabii kwenye ufalme wa mbinguni watakuwa na nafasi yao. Na wewe uliyekuwepo siku hiyo unasema unashangilia kwamba tusulubishe, tumsulubishe huyu, na wewe utakuwepo pia. Na wale
Au nabii anayehubiri sasa hivi Marekani na sisi ambao tunahubiri huku.
kuna tofauti. Unaona? Hapo napo pia kuna tofauti kwamba Mungu anakuweka sehemu kwa makusudi yake. Unaona?
Mbona manabii wakubwa kama wakina Jeremiah awe huku Afrika kufanyaje? Eh? Eh? Wale pale wanakuwa tumboni.
Mm.
Kwa tunasema the beast, wanakuwa pale moto unapowaka.
Wako pale.
Unaona? Na Mungu atagawa karama kwa sababu hapa mwisho unapokuja kwenye ziki kuu kwamba huwa tunasema kwamba Mungu ni Mungu wa nini? Wa usawa.
Mm.
Kwamba Esau kampa sijui mabiological weapon, mabomu, kampa vifaru. Kwa sababu Marekani pale kutakuwa na vifaru vinatembea kama unavyoona Ukraine.
Mm.
Eh? Wewe unadhani Mungu atawaacha manabii wake ambao walikuwa wamemhubiri kwa miaka 30 sasa hivi? Hamna. Kwa hiyo Mungu atatakiwa afanye kitu. Eh? Eh? Kwa hiyo miujiza itakayofanyika Marekani ni tofauti na miujiza itakayofanyika huko.
Eh.
Eh? Kwa sababu Marekani pale ndo tunaitaga, wazungu wanasemaga ndo grand finale. Yaani tawala zote za mataifa toka waanze kutawala mataifa mpaka sasa hivi, Marekani ndio taifa la mwisho na ndio taifa kubwa.
Ndio taifa la mwisho
Na Marekani, unaona Marekani ime nini? Marekani inasema kwamba Marekani ni reincarnation.
ya Misri.
Marekani ni reincarnation ya mataifa mengi ya zamani. Ndio maana inaitwa Niniva.
Mm.
Kwenye Biblia Marekani inaitwa Niniva, inaitwa Babeli, inaitwa Misri, inaitwa Sodoma na Gomora.
Mm.
Kwa hiyo pale kuna maroho ya mataifa yote yaliyokutawala kule nyuma. Kwa hiyo Marekani imetengenezwa, sasa hapa ni elimu kidogo ya ndani. Marekani imetengenezwa kama tunasema kwamba ni kama a sacrificial altar. Ni kama vile madhabahu.
Eh.
Marekani imetengenezwa kama madhabahu.
Namtolea sadaka.
Ndio maana ni sahihi kusema Marekani itaangamizwa na moto nuclear. Sababu wewe unapotaka kutoa sadaka unafanya unachoma moto.
Eh.
Unaona? Na ndio maana roho, yale maroho ya mataifa yote yako Marekani pale. Hiyo ndio tunasema nini? Ni sacrificial altar.
Altare.
Unaona? Ni kama ni madhabahu. Kwa hiyo ndio maana kwenye ufalme wa mbinguni kule hakutakuwa na kuabudu sijui Mungu mwingine, yote itaishia Marekani. Na ndio maana Marekani unaambiwa Marekani Babeli alipoangamizwa, unaona? Unaambiwa hakuna mtu ataishi tena pale. Kwa hiyo itakuwa ni kama vile monument, kama unavyoona mapiramidi ya Giza Egypt. Yaani mapiramidi ya Giza Egypt yanakuonyesha kwamba sisi tulikuwa Misri, tulikuwa kama watumwa.
Mm.
Kwa hiyo hiyo kwa Kiingereza tunaita ni monument. Na Marekani itabaki kama monument. Na ndio unakuja sasa kwenye concept ya kwamba unapopiga bomu la nyuki linapoanguka sehemu hakuna kitu kinaota milele na milele.
Ukumbusho.
Unaona? Kwa hiyo watu watakuwa wanaangalia Marekani wanamtukuza Mungu.
Anasema kama aliweza kuipiga.
Kwamba hukumu za Mungu zitadumu milele na Mungu ni Mungu wa haki. Unaona? Kwa hiyo ndio maana manabii wote wakubwa mpaka Mfalme Daudi ameishi Marekani. Kwa hiyo ndio maana na zile roho za zamani zote lazima zije Marekani. Si unaelewa? Kina Mfalme Daudi wa kina nani? Ndio maana ukienda kusoma kwenye Zaburi ya 137 Mfalme Daudi ameongelea Babeli. Unaona?
Mm.
Ameongelea Babeli kama alikuwa Babeli na amekuja akawa Babeli. Na yule Mfalme Daudi watu wanaomsema Goliath na nani, yuko Babeli.
Mm.
Ndio ile Biblia inakwambia kwamba Mungu sio respect of a person. Kwamba Mungu amheshimu, anamwangaliaga mtu hapa. Mfalme Daudi bwana. Hakuna kitu kama hicho. Kwa sababu duniani hapa watu wanapomwangalia Mfalme Daudi wanadhani kama ni Mfalme Daudi anaweza akaja akawa tupo Marekani.
Yupo tu. Aendelee kuhubiri.
Hawezi akaja akawepo tu anahubiri Marekani, lakini wewe huwezi ukujua ni Mfalme Daudi ni nani.
Ndio. Ndio maana anasema eti kwamba mtu
Lakini kulingana na nabii, Biblia inapokuambia ukaenda kusoma kwenye Zekaria 4 na 5, Mfalme Daudi tutamjua ni nani. Na halitakuwa ni swala la siri.
Mm.
Na mtu tunayeamini kwamba ni Mfalme Daudi alishakuja na kufa zamani.
Mm.
Lakini atanyanyuliwa tena kwa sababu hii hali sisi tunaohubiri tunaitwa kwenye Biblia ni nyumba ya Daudi. Haiwezi kawa ni nyumba ya Daudi afu Daudi mwenyewe hayupo. Unaona?
Kwa hiyo amekufa, atarudi tena. Atarudije? Atazaliwa tena reincarnation au atakuja atafanyaje? Hatujui. Lakini Biblia inakwambia Mfalme Daudi kwenye ziki kuu atakuwepo. Na kila historia Mfalme Daudi akiwepo
Nyinyi mtachukuliwa nini utumwani nyinyi na mfalme wenu.
na mfalme wenu ambaye ni Mfalme Daudi. Israeli tuna wafalme wawili, ni Yahawashi ambaye ni Yesu Kristo na Daudi ambaye huyo huyo alikuwa ni Musa pia. Unaona? Kwa ziki kuu huku kutakuwepo na Mfalme Daudi, atakuwepo na tutajua ni nani. Sio hivyo tu. Unaona? Ile miujiza iliyofanyika kwenye Matendo ya Mitume itarudi tena. Unaona, hiyo ni imani ya juu sana. Unaona? Hiyo ni imani ya juu sana. Sasa kuna baadhi ya watu hapa siku za mwisho watapewa miujiza yake. Kwa sababu inatakiwa ifike sehemu watu wajue wana wa Israeli ni kina nani. Hiyo siku itakuja kwenye ziki kuu. Na kuna mistari, sio kwamba tunasoma tu au tunaongea story. Kwa hiyo hii ni Isaya 40. Isaya 40 tuanzie 27, anakwambia mbona unasema e Yakobo, enyewe wana wa Israeli, mbona unanena e Israeli, njia yangu imefichwa. Na kwamba hamuelewi sasa hivi nini kinaendelea. Anakwambia Bwana asione na hukumu yangu imempita Mungu wangu asiangalie. Ndio maana watu wengi wanawazaga kwamba sisi kwamba itakujaga kutokeaga haki kwa hili swala la wazungu kutupeleka utumwani. Ni kitu ambacho huwezi ukakifikiria kama wewe ni mtu wa kawaida. Sababu wazungu sasa hivi wana nguvu sana.
Kwamba huwezi kufikiria kwamba ipo siku eti na nyinyi mtawachukua wao utumwani kwa akili ya kawaida.
Anakwambia Anakwambia je, wewe hukujua, hukusikia yeye Mungu wa milele, Bwana muumba wa miisho ya dunia. Unaposema miisho ya dunia ni mwisho wa dunia ambayo ni Marekani. Unaona? Mungu ameiumba Marekani ile. Wa miisho ya dunia hazimii wala hachoki. Kama kuna watu wanafika sehemu wanafikiria kwamba Mungu amelala na hukumu zake hazijalala. Anakwambia akili zake hazichunguziki. Nakuja 29 sasa. Huwapa nguvu wazimiao. Unaona? Huwapa nguvu, hapa sasa tunaongelea manabii sasa. Huwapa nguvu wazimiao. Humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Unaona? Wanatusumbua. Humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Asiyekuwa na uwezo ni nani? Yakobo. Tumetoka tu kuongelea sasa hivi watu wakiona Ukraine mabomu yanapiga tikisa ardhi, mnaogopa, mnasema kweli tutashinda hapa.
Yeah.
Kwa hiyo Biblia inakwambia huwapa nguvu wazimiao ambao ni nani? Taifa la Israeli. Na kumuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Anakwambia hata vijana watazimia na kuchoka na wanaume vijana wataanguka. Lini hii? Kwenye ziki kuu. Unaona? Wewe limetuma Russia wamerusha bomu la nani? Sababu mwisho wa siku Marekani na Urusi wataenda vitani. Na vita dunia haitakuwa siku moja. Wamerusha bomu huko la kibiolojia. Virusi. Yaani wewe hata wewe unaenda gym mwili wako ni mkubwa zaidi ya Arnold Schwarzenegger. Unaona? Kwa hiyo hapa anakuambia hata vijana watazimia na kuchoka, inamaanisha wale wenye nguvu.
Unatepeta.
Unaona? Na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojeo Bwana. Sisi sasa sio wana wa Israeli, wao wamngojeo Bwana. Anakuambia watapata nguvu mpya. Hiyo inamaanisha nini? Kwa hiyo Mungu ataingilia, atawapa nguvu mpya, watapanda juu.
Nafikiri simu ya kazini. Sasa kunitafuta. Pigeni kokoro.
Unataka uende?
Sasa kunitafuta. Sasa Hajafikisha lisaa.
Anakuambia watapanda juu kwa mbawa kama tai. Hiyo inaitwa ni spiritual power. Ndio maana Yahawashi, unaona alikuwa anawaambiaje wanafunzi wake kwamba aniaminie mimi atafanya mambo makubwa zaidi ya ninayoyafanya mimi, kwamba atafanya miujiza mikubwa zaidi anayofanya Yesu. Lakini ukiangalia kati ya wanafunzi wa Yesu hakuna mwanafunzi aliyefanya muujiza mkubwa zaidi ya Yesu. Ni ile ile tu. Unaona? Waliponya wagonjwa, wakafanyaje? Wakatembea juu ya maji. Muujiza uliobaki ni upi? Wamefufua wafu. Muujiza uliobaki ni upi? Kupaa kama tai. Unaona? Unaona? Kwa hiyo hiyo ndio grand finale. Hii tunaitaga nini? Crazy face. Wewe hauwezi ukawa na jeshi la Marekani lina nini? Lina ndege fighter jet. Unaona? Wana helikopta za kivita. Wewe utafanya nini?
Unahitaji hapo, unahitaji muujiza tu. Huna kingine cha kufanya.
Kupotea. Wakina Filipo walipotea zamani kwenye Matendo ya Mitume. Filipo akaja anamhubiria yule jamaa alipotea. Hiyo tunaita kwa kisayansi teleportation. Kilichobaki hapa ni kupaa tu, ndio mjizo uliobaki. Unaona? Kwa hiyo maana Biblia inakwambiaje? Inakwambiaje? Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai. Hii wazungu wanasema hii ni literally. Sio kwamba ni unajua
Kwamba kweli mtakuwa mnaruka kama vitai.
kwamba unajua kuruka ni sawa na vile unapoonaga kwenye nini, kwenye comic book unashangaa mtu kama vile Superman, mfano mzuri. Mfano mzuri. Nakwambia watapiga mbio. Hizi sio za kiroho kwa sababu Kristo anaweza kuambia kama mbio za kiroho. Utapaa kama tai kiroho au utapata mafanikio. Hii ilikuwa inaongelea kikuu.
Sasa kuna watu, kuna Wakristo wenzako wanapaa kama tai sasa hivi.
Anakwambia watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Wachungaji wao wakiwasomea makanisa wakati wanahubiria mafanikio, utapaa kama tai.
Hii ilikuwa haiongelei mafanikio yako, hii ilikuwa inaongelea literally kwenye kikuu. Kwa sababu ukitoka hapa ngawa tuende kwenye nani, kwenye Isaya 59. Isaya 59:19 nakwambia basi wataliogopa jina la Bwana toka magharibi, kama tulivyosema kule, toka miisho ya dunia. Wataliogopa jina la Bwana. Kwa sababu kama ni vita, kwa mfano kama inatokea vita Marekani, vita ushawahi kuisikia. Mfano kama vita inaendelea Ukraine, hakuna mtu anayeogopa. Wataliogopaje jina la Bwana? Kwa hiyo kitu kipya kitafanyika. Miujiza hii watu washaona. Kwa hiyo ni kitu kipya kitafanyika. Nakwambia basi wataliogopa jina la Bwana toka magharibi na utukufu wake toka mawio ya jua. Maana yeye atakuja kama mkondo wa mto ufurikao. Nani huyo? Esau. Kwenye ziki kuu Esau atakuja kama mkondo wa mto ufurikao. Kwa Kiingereza anasema he will come like a flood.
Mafuriko.
Yaani kuna vifaa vingine vya kivita ambavyo Esau anavyo wewe hujaviona. Kwenye grand finale, kwa sababu kwenye ziki kuu hapo Esau ndio anaelekea mwisho.
Kwa watatoa kila alichonacho.
Kila alichonacho biological weapon. Sasa hivi Marekani wanafanya project za mbu. Mambu ya nani? Ya blaza, mambu ya super mbu.
So Superman, Super mosquito
Super, yani limbu limetengenezwa kwa nini? Limetengenezwa kigenetically. Limeoteshwa, yani mambu yameoteshwa maabara na mamende, na project ambazo zinafanyika Marekani sasa hivi. Na kwenye hii tunaita New World Order. Lengo la New World, hata kinachoelekea Ukraine, hiyo ni kuleta kinaitwa New World Order. Wameleta coronavirus, imeonekana watu wameanza kuizoea na wameshtuka kwamba kuna ajenda inaendelea.
kuizoea.
Wameleta vita. Vita huwezi ukashtuka. Kama unasema nimeshtuka bwana, nyie mnataka kututawala. Bomu linakudondokea unakufa.
Tumashtukie nyinyi mnataka mtuue.
Unakufa kweli. Kwa hiyo wameleta vita ili walete the New World Order.
Yaani ile maana corona ulikuwa unauliwa kwa kisiri siri, sasa vita unauliwa dhahiri.
Kama bwana kweli tunakuua.
Kwa hiyo the new world order ni nini? Serikali moja, dini moja, kiongozi atakuwa ni Esau. Kwa hiyo katika hiyo new world order wazungu hawataki nyinyi wana wa Israeli. Kwa hiyo ndio maana atakuja kama mafuriko.
Kwa sababu nyinyi ni wabishi.
Eh? Alafu vile vile wanaamini kwamba unapokuwa na mwana wa Israeli kuna siku Mungu atanyanyua nabii, atawahubiri, atawaambia nyinyi ni wana wa Israeli, mkiwa mtubu.
Yataamka tena.
Na wana wa Israeli wakitubu kama Biblia inavyowaambia, Mungu atasikia mbinguni, ufalme wao utaanguka. Ndio maana nyinyi hamtakiwi. Ndio maana mnaitwa useless eaters, watu mnaokula hamna faida hapa duniani. Ndio wazungu wanawaita hivyo. Anakwambia maana yule atakuja kama mkondo wa mto wa mafuriko uendeshao kwa pumzi ya Bwana. Tuende kwenye Kiingereza. Huyo hapo amekwambia ati huo mkondo wa mafuriko uendeshao kwa pumzi ya Bwana. Wewe uone sasa kwenye Kiingereza ameongea uongo. Huo ni uongo. Ngoja uone kwa Kiingereza atasemaje. 19 anakwambia so shall they fear the name of the Lord from the west. Watu wataliogopa jina la Bwana kutoka magharibi.
Kutokea magharibi.
Ukisikia tu Yahweh Bahashem Yahawashi. Hiyo na Isaya 19 inaongelea hilo swala kwamba in Egypt, kwamba kule Misri ambayo ni Misri ya kiroho, watu wakisikia jina la Yuda wataogopa. Ngoja tutaenda kuchukua, ngoja tumalizie hapa haraka. So shall they fear the name of the Lord, ambayo ni Yahweh Bahashem Yahawashi, sio Mungu na Jesus. Unaona? And his glory from the rising of the sun, when the enemy shall come in like a flood, adui atakapokuja kama mafuriko, ambaye adui ni nani? Esau. Anakwambia the spirit of the Lord, roho ya Bwana. Ndio hapo unapata neno spiritual power. Unaona? Kwa hiyo manabii, unaona manabii, ukienda kusoma historia ya manabii walikuwaga hawana nguvu. Kila muda tu watu walikuwa wanawaua. Hii sasa hivi hamna. Kwenye hii grand finale washindi watakuwa ni manabii. Yaani kama unavyoonaga tu movie mara ya mwisho Sterling anashinda.
Yaani ni lazima.
Yaani mara hii hakuna kusema kama tukawakamata manabii tuwafungie tuwatandike. Ndio kinachoenda kutokea. Sasa hivi Marekani wanaseti manini, wanaseti masheria yao. Wameshanunua na yale magilitoni yale ya kushusha hivi, unaweka kichwa hapa, unashushwa. Sasa hivi hiyo hamna. Rumi walituua Rumi tulipokuwa Rumi. Wakina Paulo waliuawa, wakina nani? Sasa hivi hamna. Eh? Ndio hii sasa the spirit of the Lord. Huyo ni Roho Mtakatifu. Watu wanazoea kwamba Roho Mtakatifu ni kunena kwa kuongea kwa lugha. Roho Mtakatifu pia anakupa. Unaitaga the power of flight. Ukienda kusoma kwa Biblia kuna flight na nini? Flight na fight. Kwa hiyo ile adrenaline itakuwa ni kubwa. Yaani kwa kibiblia adrenaline inaweza ikawa kubwa mpaka ikafika sehemu ukapaa. Hizo ndio tunaita spiritual power. Sasa hiyo ni spiritual sasa hiyo imeshazidi na biolojia. Eh? No, kuna ile namna tunasemaga kwamba the elect of Yahweh Bahashem Yahawashi, they will take flight. Zikikuu inapofika kutakuwa na hiyo flight. Yaani watakuwa hawashikiki. Achana na hii miujiza kusema umemponya mtu kisukari, sijui nani, nani. Wala watafanya miujiza zaidi aliyofanya Yesu. Kwa hiyo kwenye kitabu cha mbinguni sasa, kwenye ufalme wa mbinguni kunakuwa na kitabu kikubwa. Hiyo imeandikwa kwenye kitabu cha nani? Hawa kama sio Habakuki na Nahumu au hapo au manabii tunahesabu manabii wadogo hao. Huko mbinguni kutakuwa na kitabu kubwa, majina ya wateule yameandikwa na mambo waliyofanya. Kule mbinguni utakuja ukutane na watu wamefanya miujiza zaidi hata ya Yesu. Unaona kwenye hii grand final. Unaona? Kwa tunasema the spirit of the Lord shall lift up a standard against him. Kwa hiyo Mungu, kwa hiyo Esau atakapokuja na haya ma biological weapon, atakuja na helicopter, atakuja na ma fighter jet. The spirit of the Lord shall lift a standard. Unaposema standard, ukienda kwenye lile neno standard kwa Kiebrania ni samaki. Ile neno samaki kwa Kiingereza tunasema ni kudisappear. Kwa mfano wewe unapomuona simba hapa, unachofanya ni nini? Unadisappear.
Unakimbia yani kwa
Kwa hiyo manabii sasa hivi wanaohubiri, unaona sasa hivi hapo na wadharau, ikifika ziki kuu watakuwa invisible.
Watadisappear. Hiyo ndio namna pekee ambayo unaweza kuokoka kwenye ziki kuu. Tofauti na hapo, unatakiwa uwe invisible. Kwa mfano kama wazungu kuna neno wanatumia the cloak of invisibility.
Mm.
Kwa mfano kama mchawi, kwa nini mchawi anapita hapa umuoni? Kwa sababu hiyo ana cloak of invisibility. Wewe hauwezi kumuona kwa macho yako ya nyama. Kuna watu wanawaza kama kwenye ziki kuu tutakulaje? Yaani hilo ni swala dogo sana. Hiyo ndio tunaita ni imani. Unakuwa na imani. Haya mambo ni makubwa sana kwa mzungu. Hakuna mzungu ambaye ana imani. Imani ni kitu ambacho Mungu anakupa. Kwa sisi tunaamini ziki kuu itakapokuja, kwa sababu lazima ije. Kwa hiyo wewe una machagua haya tu, aidha ufe au uamini.
Basi.
Hasa kwa wanaoishi Marekani, nikisisitiza tena, Marekani itakuwa under very strict lockdown.
Mm.
Na Marekani wana teknolojia, yani ukishanyanyua mguu tu ashajua uko wapi. Hiyo tunaita ni surveillance. Kila sehemu kuna kamera. Unaona nadhani utakimbilia wapi? Ndio hii sasa, the Lord will lift up a standard.
Mm.
Samaki utadisappear. Tumesoma kwenye Isaya 40, wataota mbawa kupaa, hiyo ni watatake flight. Kuna wengine watakuwa na paa kabisa. Hiyo ni moja kati ya miujiza ambayo kwenye ufalme wa mbinguni hicho kitu kitakuwa ni cha kawaida.
Yeah.
Hiyo ndio tunaita kwa Kiingereza kirahisi tunaitaga spiritual power. Unakuwa charged up. Unakuwa na charge nyingi, electronic nyingi zinakimbia kwenye mwili wako. Kwa hiyo ngoja tuangalie.
Mm.
Hebu ngoja tumalizie Isaya. Tumalizie Isaya 19 kwa sababu Isaya ndo anaongelea haya mambo sana.
Mm.
Isaya 19.
Mm.
Isaya 19, nitaanzia 16, anakuambia in that day. Unaposikia in that day unaona nini? Siku ile ziki kuu, siku ya mwisho.
Mm.
Anakuambia shall Egypt, ambayo ni Marekani, be like unto women. Ambao unawasikia Marekani wale manavi siri wale wakomana watakuwa kama wanawake. Unaona? And it shall be afraid and fear because of the shaking of the hand of the Lord. Unaona? Kwamba Mungu atakapoitikisa Misri.
Mm.
Unaona? Anakwambia hand of the Lord of hosts which he shakes over it. And the land of Judah. Kama nakwambia wale wana wa Israeli wanaoishi Misri, Marekani pale, kwa sababu pale ndo kabila la Yuda lilipo.
Mm.
The land of Judah shall be a terror unto Egypt. Yaani kama vile unaposema neno terror ni kama magaidi.
Mm.
Sasa wewe ni nini kitatokea mpaka niga aifanye Marekani itikisike? Unaona? Unaona? Ni miujiza. Ngoja tuendelee tumalizie kidogo hapo.
Mhm.
Anakwambia everyone that make mention. Yaani ukisikia tu kwa Kiingereza, kwa Kiebrania tunasema ya Hawada no Juda.
Mm.
Unaona? Everyone that make mention therefore shall be afraid in himself. Kwa hiyo awamu hii, kiufupi, awamu hii manabii hawataenda tu kuwakamata, kuwafungia kwenye jela na kuwatesa. Japokuwa kuna baadhi ambao wameandikiwa watakufa, hao hapo.
Mm.
Kama wewe umeandikiwa utakufa unatakiwa ujiandae. Lola, lakini wengi wao watapewa huu uwezo wa kutake flight. Ambao tunasema ni spiritual power.
Mhm.
Anakwambia because of the counsel of the Lord of hosts which he have determined against it. Kwa hiyo hiyo inaenda kwenye spiritual power. Kwa hiyo kwa kumalizia, tunasema kwenye hizi kikuu sisi hatuiogopi. Tena ndio tunataka ije.
Mm.
Unaona? Na haimaanishi kwamba ziki kuu itakapokuja wao watakuwa wanaishi kama mfalme. Hata Elia alipofunga mvua alikuwa aishi kama mfalme. Ilibidi aende akashare chakula na yule mama.
Yeah.
Inaweza ikatokea wewe hii ni siku labda ya mwezi mzima zikikuwa hakuna spiritual power.
Bado haijaja.
Au wewe Mungu atakuwa anakuokoa kwa namna yake. Swala ni kwamba ziki kuu haitakuzuru. Ukishinda njaa siku mbili, hiyo haihesabiki kwamba umezulika.
Kwamba Mungu atagawa nani kulingana na yeye anavyoona sahihi. Lakini cha msingi Marekani, kwa sababu kuna watu wengi sasa hivi hawaamini katika Mungu. Nguvu wanayoiona hapa duniani ni nguvu ya Esau tu na teknolojia yake. Kwa hiyo siku hiyo Mungu atalift up a standard ambayo ndio samaki. Mizani itabalance kati ya Yakobo na Esau. Sababu Yakobo baraka zake ni mambo ya kiroho, Esau baraka zake ni mipango.
Mambo ya kimwili.
Na kama unavyoona mambo ya roho ni mazito kuliko mambo ya,
Kimwili.
kwa hiyo unapojiona ile helikopta inaposhoot yale mabomu zile njugu,
Kwenye mambo ya kiroho sasa.
hiyo itakuwa ni kawaida. Si unaelewa? Kwa hiyo ndio imani yetu. Kwa hiyo tutamaliza kwa kumpa sifa na utukufu ni Yahawa Baashem Yawashai Baashem Rakaa Kadashi.
Ya Hawa Bashem ya Shai Bashem Kadash.
Tukutane wiki inayokuja.